Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na alaikum na
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
mmependeza.
Asante.
Hebu tuambieni kwanza usiku wa marafiki. Usiku wa marafiki, nyinyi mkiambiwa usiku wa marafiki una tafsiri kwa namna gani ambavyo wewe unaelewa?
Kama alivyotufundisha, kama alivyosema Mwalimu Hamza kwamba usiku wa marafiki, maana sasa hivi marafiki kama alivyosema marafiki wapo, lakini wengi wao ni wanafiki kama alivyoelezea Mwalimu Hamza.
Wewe nikugusa kwa kiasi gani?
Kwa asilimia 100 amenigusa. Kwa kweli kasida yake ni nzuri na ukisikiliza utaipenda na utaielewa zaidi.
Maua, ujumbe wa kaswida unadhani unampelekea rafiki wa aina gani?
Ujumbe wa kasida unampelekea rafiki aliyekuwa mnafiki.
Una rafiki mnafiki? Una rafiki mnafiki?
Hapana.
Kwa nini una, ikiwa kila binadamu rafiki lazima awe naye? Yaani hebu tuambie tu ukweli.
Kwa mimi rafiki mnafiki sina, kwa sababu mimi naishi maisha yangu, sina kuangalia maisha ya mtu amesema nini, amefanya nini, mimi sina hiyo. Mimi naangalia maisha yangu.
Sawa sawa.
Alafu
Unadhani sasa msimu huu ambao umefanyika, usiku wa marafiki, misimu yote iliyopita katika sifa ambazo tunasema kwamba leo ni siku ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipi ambacho kimewabadilisha kuanzia misimu hiyo na mpaka sasa?
Mwaka huu niseme kwamba tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri kwenye kasida. Kasida imeleta ujumbe mzuri, yani inaelimisha jamii.
Naam,
Kama alivyosema mwenzangu, kasida imeleta maana katika jamii na ambao ni marafiki wanafiki. Maana wengine wanasema hawana marafiki wanafiki, wengine marafiki wanafiki wanao. Kwa hiyo wenye marafiki wanafiki ujumbe umewafika.
Umefika. Na hebu tuma salamu kwanza kwa marafiki zako.
Mimi nawapenda wote marafiki zangu, wananipenda, sionipenda, wanafiki, yani wote nawapenda.
Sawa sawa.
Lakini naamini kwa asilimia 100 Mwalimu Hamza kawaelimisha.
Sawa sawa. Mabadiliko ambayo yamefanyika msimu huu kuanzia tungo za kaswida msimu uliopita na msimu huu, kaswida ambayo imetungwa leo kuhusiana na marafiki, kwa nini kusitungwe kaswida ambayo tunahusiana kama mfano wa moto au mayatima au peponi, wajane? Kwa nini imekuwa marafiki unadhani kwa uelewa wako, kwa nini Mwalimu Hamza kapita njia hizi
Siwezi kumsemea kutokana na yeye mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Lakini kwa mimi ninavyoona wanafiki wamezidi
mpaka kuwatungia?
kabisa, yani wanafiki wamezidi.
Sawa sawa. Hii kupendeza kwenu unadhani imegharimu kama shilingi ngapi? Hivi tu hizi sana
Tumetumia gharama nyingi sana. Tumetumia 80,000.
80,000.
Naam.
Maua mbona kama anataka kuongeza bei.
Hapana, ni hiyo hiyo tu. Yani jumla, yani vitu vyote tulivyovaa kuanzia juu hadi chini kama 80,000.
Sawa sawa. Tutegemee nini sasa msimu ujao ambao wana muswawwara mtafanya lenu jambo panapo majaliwa inshallah mwakani?
Mimi naamini mtategemea mazuri. Maana mwaka huu Sheikh Hamza amefanya balaa, basi mwakani inshallah na panapo uhai na majaliwa atafanya balaa lingine zaidi.
Kuna sehemu tatu ambazo tukiangalia katika swala zima la dufu. Kwanza kuna utungaji wa kaswida, lakini pia dufu wenyewe utunzi, lakini pia nyuma kwenye tamayuri, lakini pia upande wenu nyinyi madada. Wapi unadhani nyinyi paliwakosha kati yenu? Tunakuja kwa
Mimi napenda kwenye utunzi wa kasida
wa kasida dufu. Ndio umekukosha.
yani sana.
Mimi napenda kwenye dufu. Napenda sana kwenye dufu muswawwara, yani muswawwara wanatumia peke yao. Cha kwanza, yani dufu zinatembea zote. Yani
Kwa hiyo Maua, nani Maua unatuambia kwamba dufu unazijua?
dufu mimi naelewa, yani dufu mimi naelewa sana. Yani dufu mimi naelewa. Wala chuo vingine mimi siwaelewagi, lakini muswawwara wakipiga na waelewa, yani dufu zao. Yani siwaelewi.
Chuo kingine kama nani?
Hapo kwa nani yangu?
Si mmesema hivyo vingine?
Mimi
Yani ujue kama mimi nishazoea tuni wetu. Tuni wetu sisi mimi ndo naelewa. Eti labda tumekaba na chuo labda tuseme labda Tawasal, Babul Janna au chuo yani hivyo Islam.
Islam.
Usema kweli mimi binafsi sielewi.
Unajikubali.
Yani usema kweli mimi nasema hakuna kama sisi. Hakuna kama wakombozi wa ng'ambo.
Sawa.
Hakuna.
Hebu Mishi, tuambie sasa neno wakombozi wa ng'ambo limetokana na nini?
Wakombozi wa ng'ambo bwana, tunakomboa sana tukienda mijini ya watu. Yaani hatuachagi salama. Popote pale unapoona wakombozi wanyama lazima tukomboe, yani leo hatujai kuacha salama.
Mimi nina maswali mawili tu kutoka kwenu na mkishinda ili basi kuna mtu ana zawadi yake. Bana, swali langu la kwanza liko hivi. Mwaka gani ambao mlikaa na madrasa ambao mlifanya shughuli jamvi hasa ya makaribisho wakawakimbia?
Wakikimbia katoto wenyewe.
Yaani mkaachwa wenyewe.
Kwa miaka hiyo ipo.
Nimetaja mwaka gani? Yaani ni mwaka tu nitajie tu.
Hapana.
Nawe
Mimi sikumbuki.
mara ya mwisho kukaa jamvi mlikaa lini?
Tulikaa Islaa na ndugu zao Safina Madrasa.
Na nani? Ikatokea nini?
Balaa.
Balaa aina gani?
Balaa zito iliyokuwepo. Ndio hivyo tulikaa jamvi na Safina Madrasa, tukawapa, tukaelimisha
Sawa, swali langu la mwisho. Sheikh Hamza, mara ya mwisho kumuona wewe akilia huko akiimba kaswida mwaka gani?
jana.
Jana. Wapi?
Darasani.
Ndio ulimuona akiwa anaimba huko analia.
Jana darasani.
Kwa nini alikuwa analia?
Kaswida imemgusa.
Hii ya marafiki.
Imemgusa na anafurahia vijana wake wanaopiga kazi. Anachokitaka kimeenda sawa. Kwa hiyo ile anavyoimba ile.
Mishi nakupa Haikon. Wasalimie watu watatu unaowapenda. Watu watatu unaowapenda.
Wa kwanza naenda kumsalimia mume wangu.
Tumwangalie tu mumeo. Kwani ubaya uko wapi hata ukimtaja?
Mume wangu yupo naye amekuja kwa madrasa kusherehekea Maulidi ya Mtume. Wa pili mashehe wangu, watatu wanafunzi wenzangu wote.
Salamu hizo. Baba, mama. Umatenga unajua Mishi na wewe. Hebu tupe sasa salamu zako kwa watu watatu ambao unawapenda.
Wa kwanza wazazi wangu, wa pili mashehe zangu, wa tatu wakombozi dadas, wakombozi kakas, darasa langu kwa ujumla, wote nawapenda.
Niwashukuru.
Asante.
Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpendeza.
Asante.
Wanakuita nani?
Mwana au mama Amaira?
Mwana au mama? Mama Amaira.
Amaira.
Bana, leo ni siku ambayo tumeona kwamba siku ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa viwanjani kwenu ambako muswawwara tumesema kwamba usiku wa marafiki. Wewe ghafla tu, kwa nini ulimfikiria Sheikh Hamza alitunga kaswida inayoitwa Marafiki? Ulimwazia nini kwa mara ya kwanza kuisikia?
Mimi nilivyomwazia, nimemwazia kwamba labda kuna kitu ambacho alikiona, maanake dunia sasa hivi nakuta kuna marafiki wengine wanakufuata tu ukiwa na raha, lakini kwenye shida wanakukimbia. Sasa huenda na yeye pia aliliona hilo, akaona bora na afikishe ujumbe kwa jamii.
Wewe umekugusa kwa upande gani?
Limenigusa kwa sababu watu kama hao katika jamii zetu wapo na tunawaona.
Sawa sawa. Unadhani sasa tuachane na hayo. Tupo katika tuseme katika mazazi ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio mwezi yake. Unadhani sasa nini kifanyike ili tuendelee kumsifu Mtume?
Cha kufanyika tu, yani kwanza Mtume anasaliwa kila siku.
Na kuna watu wanasema bwana kuna siku zao kama hivi.
Mtume anasaliwa kila siku, ile yani ni kujipanga tu kwa kila mwaka kumsalia Mtume, yani ndio kama vile tumeweka tamaduni au kama vile ni mila, lakini Mtume anasaliwa kila siku. Hata hapa tulipo tunaweza tukamsalia Mtume.
Hebu tumswalie Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala.
Mswalie tena.
Allahumma salli wa sallim ala.
Sawa sawa. Bwana, tunaiona wapi sasa tuseme muswawwara baada ya msimu huu?
Tunaiona mbali. Tutarajie mambo makubwa zaidi.
Sawa sawa. Kwa nini mmeitwa wakombozi wa ng'ambo?
Sisi ndo tunakomboa yani hapa kote hapa sisi ndo tunawakomboa kwa sababu hakuna wengine hapa.
Hakuna?
Hakuna wengine. Kwa hakuna.
Hamna mpinzani huko?
Na kama yupo basi tunawakaribisha.
Sawa sawa. Tuma salamu kwa watu watatu ambao unawapenda.
Nawapenda wote jamani, wote nawapenda.
Wote watatu.
Wote watatu nawapenda.
Wote watatu. Baba,
Mama, Na mwanangu.
Nikushukuru. Bana, tumeona leo siku ya usiku wa marafiki. Tumeweza kuona hapa nyinyi kama niseme wanafunzi, lakini pia baadhi yenu uongozi wenu, lakini pia jinsi gani ambavyo tamayuli zimetamayuli, lakini pia upigaji wa dufu umepigwa na kaswida umeitikiwa. Nyinyi kama wanafunzi wa Muswawwara, unadhani nini ambacho msimu uliopita na msimu huu umekuwa bora zaidi kwenu?
Mimi nahisi misimu yote bora zaidi. Ila kuna utofautiano kidogo tu. Labda kaswida kwa bora, kila mtu ana pendekezo lake. Sawa. Kila mtu anapokea kitu anavyoweza yeye. Unaweza mtu akapokea kaswida hii tofauti na akasema mwaka jana, hata akasema mwaka jana ni kali kuliko hii. Inaweza kuwa tofauti hiyo, lakini kama kuhusu kupamba, si mambo mengine, utikaji wa watu ni kila siku watu wanazidi wanazidi wanazidi.
Sawa sawa. Labda kwako pia.
Pia mimi cha kwanza ni kumshukuru mwalimu.
Ndio.
Baada ya kuona sababu kila kitu ambacho ni kizuri kinawekwa na mwalimu. Baada ya kuona bwana ni kizuri kinatokea baada ya kuona kizuri zaidi. Shela kwamba mwalimu aliona kitu kilichopita ni kizuri, ila hiki ni kizuri zaidi. Kwa sababu gani? Vitu ndio kama alivyosema mwenzangu, kama ni kuitikiwa ni kila siku vinaitikiwa, ila ni muhimu ni kaswida na mipigo kama vile inavyopigwa. Unaona muhimu wake ndio unapata uzuri wa kaswida kama vile mwenyewe umesikia kaswida imepiga imesikika. Dunia sasa hakuna marafiki wema, wengi wameshapotea.
Kwa nini unadhani Mwalimu Hamza aliwaza sana kuhusu marafiki? Unadhani kwa nini?
Kwenye swala hilo mimi na kwanza nampongeza sana mwalimu kwa sababu hata mwenyewe unaona kwa sasa marafiki wengi sana wamepotea. Hakuna marafiki wa kushikamana, yaani ule urafiki wa kitambo kile na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo mimi cha muhimu nasema kile kile kumshukuru mwalimu, na mwalimu katika kasida ambazo ametunga ambazo mimi mwenyewe imenigusa ni hiyo mojawapo.
Kuhusiana na rafiki.
Kuhusiana na rafiki.
Rafiki snitch au alikufanyia kitu hivi?
Ndio vile vile marafiki ni masnitch tu siku zote. Unamwamini na kumweka kama ndugu yako, mwisho wa siku unakuja kupata kitu ambacho hujategemea kama atakufanyia rafiki. Alafu nakuta ni mtu ambaye ulisha mdirect, yani kwamba wewe huyo ni ndugu yako kabisa, yani ni my blood kabisa, umeona, alafu nakuja na kuangusha kwa kitu kidogo tu yani.
Sawa sawa. Ndugu yangu, tukiangalia kasida pia ina jumbe tatu ambazo tukiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeeleza kwamba kuwa ina imani, lakini pia kuamini, uaminifu ndio. Lakini pia tukasema katika kasida upande nimesikia pia unasema kwamba ahadi, kwamba unapoahidi kitu basi kuwa mtekelezaji. Unadhani sasa kwa upande huu nafasi ambayo mwalimu ameweza kuitunga, ujumbe umekugusa kwa kiasi gani?
Ujumbe umegusa, sema hujanigusa mimi, umegusa kila mtu. Yaani kuzungumza kugusa, kila mtu akisikiliza kasida inamgusa. Akiangalia labda alimwahidi mtu kitu, sawa, afu hajatekeleza.
Ndio.
Sikuta anakaa anawaza, fulani nimwahidi kitu fulani afu sijatekeleza. Kwa hiyo katika aya za Mwenyezi Mungu anakuwa kashategua pale. Kwa sababu unapoahidi kitu lazima utekeleze. Sawa. Unamwamini rafiki, bwana huyu ni rafiki yangu wa siri. Mfano wewe mimi nakuamini bwana. Bwana sisi muswawwara bwana hapa tuenda kazi, tuenda shughulini, tunajenga diwegere sirini ya darasa. Lakini ukishatoka hapa tena, umefika muswawwara pale mambo maisha yake magumu sana. Yaani diwegere yenyewe inatafuta kwa nguvu. Mtu anakabwa. Sasa hiyo inakuwa tena hamna tena uaminifu tena. Sawa.
Sasa kuna watu wanaweza wakakaa pembeni wakajaji, mbona muswawwara wamekuwa kwamba katika utaratibu bora kabisa, hasa katika mavazi. Wengi tulishazoea kuona kwamba kanzu zile zenye nakshi nakshi fulani, lakini nyinyi mmeamua kuchukua white tu ambayo nakshi yake imekuwa ni ya kawaida. Unadhani kwa nini?
Mimi nafikiri ni kukua. Unajua ukishakuwa mambo ya utoto unakuwa nayo. Unajua hata kama uko kwa mtoto, ulikuwa huwezi kutembea siku lazima upende super black nini na nini. Kwa hiyo ukikua vile vitu unaona havina maana. Sababu yaani kuvaa si kitu kinachoweza sare, haijalishi kipoje. Kitendo cha kuwa sare, ukishavaa zaidi ya watu watatu, hiyo ni sare ambayo itapendeza tu. Haijalishi ipoje, ina nakshi nakshi nini na nini. Hadi ukiona mtu anavaa kitu plain, unajua wewe ushakaa chini katafakari kwa na masuala ya urembo urembo. Ngoja tuache wanaokuja. Yaani tuache wanaokuja wale. Wana wapate jina. Sababu mtu anaona anajua labda kupendeza ndio kutoa kitu bora. Kumbe sio wewe.
Bana, wewe unadhani kofia imegharimu shilingi ngapi?
Hii kofia imegharimu shilingi 20,000 kiongozi.
20,000.
Naam.
Kanzu
Kanzu ni shilingi 40,000.
60.
60 hiyo kiongozi.
Ipendeza kote kwa 60,000?
Yani
Kama mnanipiga uongo hivi na nyinyi.
sio uongo kiongozi. Yaani kama alivyosema ndugu yangu, yani ni utu uzima. Ujue mtu mzima na mtoto ni tofauti. Mtoto ana mambo vidogo vidogo lakini vya gharama. Kisha kama alivyosema super black utatoa buku, sio yaani ukijumlisha vitu vidogo vidogo unapata vitu vya gharama nyingi, lakini mtu mzima ndio ataka utapata kanzu yako. Hata kama mfano kama hapa unaweza kununua kanzu mtumbani lakini mtu asijue kwa mwenyewe, sababu tu uzima wako umenunua kama hivyo, umeenda pasi imenyoka kama hivyo, hakuna anaweza jua kama ni kanzu shilingi ngapi. Anaweza akaja mtu kama ndio shilingi kanzu shilingi 100,000.
Na akakubali.
Mbona, lakini kama kuna ufanano wa kofia msimu niliouona kama mliokuja nao Isla kama na hii kama zina mfanano kwa fulani, kwa nini mnapenda sana muundo huu?
Au yani muundo huu ni ambao darasa limechagua. Na sio hii nitakuja zaidi ya hii. Yani muundo huu utashangaa imekuja hii, utasema hii Au sio nembo, yani unaweza kusema yani unajua kila darasa inakuwa na kitu chake, yani ukiona unajua muswawwara umeingia.
Muundo huu au ndo nembo? Ndio.
Yani kuna sehemu sio mpaka uweze kujitambulisha hamna sio muswawwara. Mtu akikuona ndo anajua huyo muswawwara. Hata ushangaa mtu kapita mwingine kavaa anajua hamna sio muswawwara nini, kumbe wala nini kavaa tu. Lakini yale mavazi yale yanambeba bwana, hata kama sio chuo kingine ambacho bado kidogo kaja kavaa kama hivyo, sema yule ni muswawwara bwana, kumbe sio.
Sawa sawa.
Lakini ni nembo yani alama tu.
Nini wajifunze kupitia madrasa tofauti tofauti ambao leo wamewaona kupitia nyinyi muswawwara? Nini wajifunze?
Wajifunze vitu vingi. Cha kwanza, yani wasipende mambo makubwa ambayo hawana uwezo nayo. Unaweza kufanya kitu kidogo ambacho kina maana. Sawa, unaweza ukaenda dukani ukanunua kanzu 10,000 na bado ukavaa ukapendeza. Tuliza akili, toa kasida bora, acha mambo mengi, nidhamu. Unajifunza vitu vingi. Kuja muswawwara unajifunza vingi. Nidhamu, uongozi bora, ama mambo ya kiuniuni, sijui kaja akafanyeje, hajamwolea. Kila kitu kipo kwenye uongozi. Wewe kufanya kitu bila uongozi. Hajaishi wewe una ndevu na familia yako, lakini ukishakuwa hapo wewe ni mwanafunzi. Lazima ufuate taratibu na sheria za chuo.
Sawa sawa.
Yaani
Ndugu yangu, tuma salamu kwa watu watatu ambao unawapenda.
Natuma salamu kwa kwanza wanangu wa Morogoro, Khanifa, na wakubali sana, wamekuja kuturespect. Wa pili ni Darul Islamia, watoto wa Kitunda. Salamu ya tatu naituma kwa wazazi wangu mwenyewe nyumbani.
Sawa sawa. Ndugu yangu.
Salamu ya kwanza iende kwa mashabiki wetu wote. Yaani kila mtu anashabiki kibali muswawwara ili mfikie yani.
Sawa sawa.
Sawa. Salamu ya pili kwa uongozi wangu, wamefanya kitu kizuri. Salamu ya tatu kwa ndugu jamaa marafiki wote, yani wazazi wangu wote pamoja na mimi mwenyewe, ni sababu nifikie yani.
Sawa sawa. Nashukuru ndugu zangu.
Asante sana.
Shukrani.